Yes, karibu sana mwanamichezo kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Tukuombe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili tuendelee kuonesha support kubwa kabisa kutokana na habari ambazo tunakupatia zenye uhakika na ni ndani ya muda muafaka. Sasa hii ni kutoka Tanzania Football Federation. Yes, hii ni taarifa ambayo imetoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo limemteua Kim Poulsen raia wa Denmark kuwa kocha wa timu ya taifa, yani Taifa Stars. Kocha huyo amesaini mkataba wa miaka 3 kuifundisha Taifa Stars ambayo hivi sasa iko katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kucheza fainali za AFCON pamoja na za Kombe la Dunia ambazo zote zitafanyika 2022 katika nchi za Cameroon pamoja na Qatar. Poulsen aliwahi kuinoa Taifa Stars kati ya 2012 na 2013, ambapo kabla ya kupewa nafasi hiyo alikuwa kocha wa timu za taifa za vijana. Kocha huyo amechukua nafasi ya Etienne Ndayiragije ambaye hivi karibuni alifikia makubaliano na TFF kuvunja mkataba wake. Ndayiragije aliteuliwa kuifundisha timu ya taifa hiyo Julai 2019. Unaonaje uteuzi huu wa timu ya taifa ya Tanzania kumchagua tena na kumrudisha tena Kim Poulsen? Unadhani italeta tija kubwa kabisa na kuweza kuvuka nafasi ambazo tulizopo na kuweza kufuzu kuingia tena katika kinyang'anyiro hiki hapo cha AFCON pamoja na Kombe la Dunia? Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili tuendelee kupeana hizi updates ndani ya muda mwafaka. Karibu na asante.